Wakati game ya Bongo Flava inazidi kushika hatamu nchini Tanzania, hata nje ya mipaka ya Tanzania, basi record label za nchini Tanzania zimezidi kupamba moto kwa kuweza kuongeza vijana ambao wanataka kuwasilisha vizuri sanaa ya mziki wa Bongo Flava nchini Tanzania. Sasa nachotaka kuzungumza ni kwamba wengi tunajua kama Next Level ni lebo ambayo bado ni changa kabisa, ni lebo ya hivi karibuni ambayo inamilikiwa na mtu mzima Rayvanny ambaye naye kwa wakati huu anawakilisha vizuri mziki wa Bongo Flava nchini Tanzania. Umeona bana, so nikasema ngoja kwanza tupige story kuhusiana na Next Level Music. Wengi tunajua kama tarehe 24 mwezi wa 9 mwaka 2021 Next Level Music wana jambo lao ambapo wanataka kumwachia msanii wa kwanza ambaye atakuwa ni first born kwenye lebo yao, na uso mwingine ni Maca Voice. Wengi tunamjua kama huyu Dogo Janja, ashai kufanyaga kazi chini ya Chege Chegunda, na wengi wanasema ni msanii ambaye alikuwa anamiliki Chege Chegunda, lakini kwa wakati huu ameamua kwenda kufanya kazi chini ya lebo ya Vanny Boy Mnyama kutoka Mbeya. So ni mambo mengi watu ambao wanatarajia pengine wanataka kuyaona kupitia record label Next Level Music, lakini pia huyo first born wake anaenda kufanya kitu gani? Umeona bana, so ni attention ambayo wengi ambao ni wapenzi wa burudani la Bongo Flava wanalisubiri kwa hamu. Wanataka kujua kwamba Maca Voice pamoja na promotion nyingi sana za kumwandaa kuja kwenye game, ni kitu gani cha kitofauti ambacho amewaandalia mashabiki wazuri wa game la Bongo Flava. Sasa ikumbuke wakati mziki ukiendelea kufanya vizuri na wasindikizaji wazuri wa burudani ya mziki mzuri ni mashabiki ambao wanafanya kweli mziki unapewa nafasi ambayo ni ya kitofauti katika ulimwengu wa sasa. Umeona bana, so mashabiki wamekuwa wakisubiri kwa hamu sana kutaka kujua Maca Voice ni aina gani ya mziki ambao utafanya awe poa zaidi. Wengine wanatazamia kwamba labda pengine ataanza na ngoma ya mapiano ama pengine ataanza na labda ngoma ambazo ni za kulialia kama wasanii wengine ambao wanajulikana wanazifanya kama wakina Juma Jux, lakini pia wakina Ben Pol, hapo tukizungumzia mziki wa R&B. Umeona bana, so watu wengi wanataka kujua labda Maca Voice ni aina gani ya mziki ambao anakuja nao. So tukasema so mbaya, ngoja tusogeze baadhi ya vitu ambavyo Maca Voice aliwahi kufanya siku za nyuma, ni aina gani ya kitu ambacho anataka kukileta, lakini anataka kutuwasilishia sisi ili kusudi tuwe na ile enjoyment nzuri kabisa ya mziki wa Bongo Flava, kwa sababu ni mziki ambao umeshika hatamu sana nchini Tanzania, na wakati ukizungumza kwamba ni mziki ambao umeshika hatamu hata nchi ya bara la Afrika, lakini ndani ya bara la Afrika na viunga vyake ni mziki ambao unafanya vizuri. Sasa njema kabisa. So watu wengi wamekaa vizuri wakisubiri Maca Voice aanze kufanya kazi, lakini pia wanataka mpe nafasi ya ushindani kwenye game la Bongo Flava. Sasa wengi wanasema kwamba nafasi ya Maca Voice itakuwa wapi, ni nani ambaye atakuwa ni mshindani wake? Wengi wakasema labda tunategemea kwamba tumuone Maca Voice mshindani wake akiwa ni Chidi kutoka record label ya Worldwide Music, kwa sababu wote hawa ni watu ambao wanatazamika kwamba wanaweza wakatangazwa siku moja tu ambayo ni tarehe 24 mwezi wa 8 mwaka mwezi wa 9, ambaye ni tarehe 24 mwezi wa 9 mwaka wa 2021, ambayo ni siku ambayo kwa urasmi tunaweza kusema wataanza kufanya kazi pamoja. So tutegemee kumuona Maca Voice mshindani wake mkubwa kwenye game ya Bongo Music atakuwa ni Chidi. Lakini kwa mtazamo wako unafikiri labda Chidi anaweza kuwa ni mshindani wa Maca Voice, kwa sababu tunajua wengi Chidi ana safari ndefu kabisa kufanya muziki, lakini pia licha ya kuwa na safari ndefu ni mtu ambaye tayari kashapitia baadhi ya safari ambazo zinamheshimisha kwenye game, kwa sababu wengi tunajua kwamba Chidi sio mgeni kwenye hii game, isipokuwa tu kabadilisha mazingira ya kufanya kazi, yani sawa na kitendo cha mtu kutoka ofisi nyingine kuelekea ofisi nyingine kufanya kazi, kwa sababu wengi tunajua Chidi kabla yote alikuwa akifanya kazi Kings Music, tukizungumzia lebo ambayo inamilikiwa na mtu mzima Ali King Kiba. Umeona bana, so ni kitu ambacho kinawafanya mashabiki wa burudani wanakaa wanasubiria kwa hamu sana kwamba Maca Voice mshindani wake rasmi Bongo atakuwa nani, kwa sababu wengi wametazamia kabisa kumuona kwamba Maca Voice yupo kwenye lebo kubwa kabisa ambayo inatazamika kwamba inaweza kuwa ni lebo ambayo itakuwa na ushindani mkubwa, na wengi wakitazamia kwa umbali wanasema ni lebo ambayo inaweza kutengeneza ushindani kati ya Next Level Music na Konde Gang Worldwide Music ambayo inamilikiwa na mtu mzima Harmonize. Na ikumbuke kwamba na Next Level Music ni lebo ambayo inamilikiwa na mtu mzima Rayvanny. Umeona bana, so hao wote ni ikumbuke kwamba ni vijana ambao wametoka kwenye lebo moja na mmiliki wa lebo ambayo ni DiamondPlatnumz. Umeona bana, so Tegemea kwamba ushindani utakuwa ni mkubwa na ushindani utakuwa kitofauti, lakini pia game itazidi kutengenezewa heshima ambayo ni ya kitofauti, lakini pia wasanii watakuwa na creativity ya hali ya juu, kwa sababu wengi watataka kufanya kazi ambazo zina utofauti na wale ambao wamewatangulia kwenye game. So tuseme tu kwake Macavoice, tumuombea tu laheri na dua njema, azidi kupambania kombe, kwa sababu nafasi ambayo imeipata yeye Next Level Music ni nafasi ya kitofauti na ni nafasi ambayo inatafutwa na watu wengi kinoma noma ambao wanafanya mziki wa Bongo Flava, kwa sababu wengi kabisa ambao wanafanya na wanajua, lakini hawajapata nafasi ya kuonekana na kuweza kuchukuliwa na lebo kubwa kama hizo ambazo zinafanya vizuri. Huenda pengine akifanya vizuri ikawa ni nafasi ya kuweza kufungulia wenzake ambao wanakuja nyuma yake nafasi ya kufanya mziki mzuri ndani ya record label ya Bongo, ndani ya record label ya Next Level Music ambayo iko chini ya mtu mzima Vanny Boy, the boy from Mbeya. Umeona bana, so tutegemee mengi sana ambayo ataweza kuhappen hapo, kwa sababu wengi ambao wanakuja na wanakuwa na hasira na wanakuwa na nia nzuri kabisa ya kutaka kuwasilisha game nzuri kabisa ya mziki wa Bongo Flava, kwa sababu watu ambao wanapenda burudani ya Bongo Flava wako wengi kinoma noma, lakini pia wanahitaji namba kubwa ya wasanii ambao watakuwa wanaburudisha, kwa sababu lengo sisi ni kupeleka mziki wetu wa Bongo Flava nje ya mipaka Tanzania, lakini pia nje ya mipaka ya Afrika Mashariki pamoja na Afrika kwa ujumla, kusudi dunia iweze kugundua kwamba mziki Tanzania upo, lakini sio mziki wa romanza. So nikasema sio mbaya, ngoja tuendelee kuandaa mazingira mazuri ya kumpokea Macavoice kama msanii ambaye atawakilisha Next Level Music, lakini pia ataweza kuliwakilisha taifa la Tanzania nje ya mipaka Tanzania, na pia ataweza kuwakilisha Afrika nje ya bara la Afrika. Itakuwa inapendeza kinoma noma. So hii ni